Roho Mtakatifu awe nawe ndugu mtazamaji. Naitwa Joshua Theodore PP Priest Parish wa Ubaruku Mbarali, chini ya Nabii Mwonaji Baba Mzee wa Yesu katika kanisa lake la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Mbele yenu ninaye mama ambaye ameona ni vyema aweze kutoa ushuhuda siku ya leo. Karibu mama.
Asante. Roho Mtakatifu awe nanyi watazamaji. Kwa jina naitwa Esther Mbata kutokea Utiego Mbarali. Mimi nilikuja mahali hapa nikiwa na matatizo. Matatizo yangu nilikuwa nina mapepo majini. Nilikuwa na matatizo mengi mimi pamoja na familia yangu kiujumla. Lakini namshukuru Yesu wa madhabahu hii ameniponya, nimepona.
Asante. Kwa namna jinsi huyu mama alivyokuja, ni kweli alikuwa na matatizo chungu nzima. Wakati anakuja miguu yake ilikuwa mibovu, imepigwa na maadui zake. Alikuwa amesumbuka vibaya, alikuwa na mapepo na majini ndani ya mwili wake, mgongo wake ulikuwa mbovu. Mama, ulikuja ukiwa na shida hiyo ya mwili wako, magonjwa yalikusumbua, ulizunguka wapi na wapi ili kutafuta msaada kabla ya kufika kwa nabii mwonaji?
Kwa kweli nimezunguka kwa waganga 100, nimetembea kwa manabii wa aina mbalimbali, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Iringa, nimeenda Mbeya, nimezunguka kwa waganga wa aina mbalimbali na kwa manabii mbalimbali, makanisa yote nimeyamaliza. Ila namshukuru Yesu wa mzee wa Yesu, mahali hapa ameniponya, nimepona.
Na ulikuwa unaambiwa una tatizo gani ulivyokuwa unaenda huko?
Nilikuwa naambiwa nimerogwa, nimerushiwa majini pamoja na mapepo.
Na baada ya kufika hapa ukiwa na shida hiyo, ukafunguliwa, ukaombelewa, na nabii mwonaji akaweza kukusaidia. Je, kwa juu ya familia yako mambo gani yalitendeka? Kwa sababu baada ya kufika hapa yapo mengi ambayo Yesu aliweza kutenda pia kwa watoto wako kwenye familia yako. Ni yepi utudokeze machache?
Watoto wangu kwa kweli, mtoto wa kwanza aliolewa Kigamboni, amekaa kwa muda mdogo akawa ameamua akaachika kwa sababu ya mapepo. Akaja tena wa pili alikuwa anachumbiwa haolewi. Lakini kwa sasa namshukuru Yesu wa mzee wa Yesu mahali hapa, wote wameolewa, na yule aliyokuwa anakataa kwenye ndoa yake amerudi. Olewa na yule aliyokuwa anakataa kwenye ndoa yake amerudi kwenye ndoa yake na ametulia.
Asante sana. Unawaambiaje watu wengine ambao wanasumbuka, wana shida mbalimbali,
Jamani, karibu kwa mzee wa Yesu. Mahali hapa pana uponyaji mkubwa ambaye hauna hela wala nini. Mimi nimefilisika, nilikuwa ni mtu mwenye hela nyingi, lakini hapa nilipo nimerudi kwenye umaskini kulingana na waganga wa chenyeji.
lakini kwa mzee wa Yesu ni bure kabisa?
Bure, sijatoa hata 100.
Asante sana mama.
Amen.
Roho Mtakatifu akufunike.